Pata shemeji ambao pia ni miongoni mwa watu ambao wanachezesha kwenye na tuna wasanii.
Nkuko mubibona ubu ndi kuri airport aho bita Melchior Ndadaye. Hari umuririmbi makuru.
Bibi yangu ya 20 mumbe gana sekle.
Okay. Sawa. Kwa hiyo umekuja kuangalia familia au kuna sherehe za harusi zitaendeleepo au?
Nadhani wako wamenialika wakaniambia wanahitaji kuniona, so I'm here to see them.
Okay. Sawa bwana. Yeah, so tuseme umekuja leo Alhamisi, kesho kuna Friday, Jumamosi, utachukua muda gani kuweza kukaa hapa?
Maybe 2 weeks.
2 weeks, eh? Yeah. Okay. Sawa sawa. Bwana, karibu sana. Mi nafikiri pia kuna wenzangu watangazaji pia wanaweza kuuliza swali. Mtu yoyote ana swali anaweza kuuliza.
Mimi jina langu Star Boy Deshi kutoka ku TV Star TV 257 au Mr. Don't Care. Swali langu linasema hivi, umeshawahi kusapoti muziki wa hapa nyumbani kwetu? Kama umeshawahi kusapoti muziki kutokea hapa Burundi, umetumia njia gani?
Burundi niko na friends wanafanya muziki akina Sat B, a lot of people here, but muda wa kucommunicate nao vizuri zaidi kwa sababu we're family. Yeah.
Muziki gani unatumia kwenye playlist yako kutokea hapa Burundi?
Nasikiliza wasanii wengi tofauti tofauti, lakini niliposema nakuja Burundi pia watu wengi wamekuwa interested, wamenicheki watu wengi. So yeah, I think it's a time to work together.
Kabisa. Tanzania kuna wasichana wengi tena wazuri wazuri sana.
Nzuri sana.
Ila we kama IBRAH umeamua kuja hapa kwetu Burundi,
Mrundi kazi.
Yeah.
ukaamua kufanya choice hapa kwetu Burundi, kwa nini?
Mapenzi hapangiwi mtu kukupenda. Mtu anayempenda yeyote anaweza kuishi naye popote vyovyote. So yeah, it's a life.
Okay.
Yes, IBRAH, wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wenye tuko nao hapa East Africa. Ushafanya collab nyingi zenye za kimataifa na muziki wako ushaupandisha katika level zenye ni za maajabu sana. Swali langu ni this time around uko Burundi na umekuja mambo ya issue kuhusu familia. Tunahitaji kujua ukitafutwa kuhusu shows itakuwa aje? You ready kufanya show hii time au labda ukutafute next time?
Nadhani kwa kuwa niko hapa kila kitu kinawezekana, ni watu tu kufuata utaratibu wa kibiashara.
Yeah.
Kwa sababu music is a business bro, right?
Yeah.
So kama watu wanafuata milolongo mizuri ya biashara, kufuata kile ambacho kipo kwenye biashara, tunafanya kazi hapa anytime. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwako haikukuwa easy kuweza kuacha bahari kufata ziwa.
Tuko vizuri kwa sababu mapenzi, yeah.
Mapenzi na nguvu, eh?
Yeah.
Haya basi.
Ingine swali, ukitizama kiwango cha IBRAH hii 2025 iko tofauti na kiwango cha IBRAH 2024. Tuseme kwamba mapenzi ndio akamfanya IBRAH aanguke kidogo.
Nadhani ni tofauti sana kuielezea kwenye mahusiano kwa sababu ni moyo wa mtu, moyo wa mtu una siri kubwa. So yeah. Love bro.
Kama jinsi tuliongelea IBRAH, mpenzi wako ni Mrundi. Katika Kirundi tunasema Mrundi kazi.
Usimuite mpenzi, yule ni mke.
Mke wako, sorry. So kitu nahitaji kufahamu ni kuhusu kuna maneno ya Kirundi ashawahi kufundisha, kama yapo tupitishe kidogo.
Kama vile unaweza kusalimia hata wakwe basi.
Aronse ikibazo.
Unajua yeye ni Mrundi lakini anaishi sana nje.
Yeah.
Mara nyingi naongeaga naye sana English, lakini kwa kule pia naongeaga Dutch,
Kwa hiyo wenyewe mmezoea.
Afise ikibazo.
Yeah.
Belgium. So, sijawahi kujifunza hayo maneno, lakini kwa kuwa niko hapa ni hamna shida, nitajifunza.
Sasa na swali kidogo.
Yes.
Mimi naitwa Sema Vumba, niko influencer.
Oh yeah.
Baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki kama mziki wako inakuwaga na fan base fulani na warembo wasichana hivi. Kwa umekuja kuoa Burundi, mke Burundi, hauufie no, nasema hivyo sorry, Kiswahili chake kwamba utapoteza fan base ya mziki wako kutokeana na gisi mziki wako sometimes nakutana fan base kubwa inakuwa na target ya warembo, na kipindi kama inaonekana kama umesaliti warembo wa Kitanzania, haitagusa kwa mziki wako.
Ndio, nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yangu. Mimi sipendi sana kuangalia mtu mwingine kuliko mimi, kwa sababu mimi ndo najua maisha yangu, mimi ndo najua wapi naelekea, mimi ndo najua nini naitaka. So it's my life.
The right time. So yeah.
Mziki kwa kama utapoteza fan base fulani kwa sababu asema IBRAH ametusaliti si watoto wa kike wa Kitanzania.
Hapana, muziki upo, maneno yapo na tutaendelea kuenjoy muziki mzuri kwa sababu ndio kitu ambacho nakifanya.
Mm. Ndiyo.
Sawa. IBRAH, tukirudi nyuma, juzi hapa tuliona mzee Konde alitoa tarehe ya kutoa nyimbo ambayo alifanya na Rude Boy, na wewe pia ukamention kwamba the same day pia utaachia na wewe ngoma ambayo ulifanya, ulitoa jina ya Asante. Lakini end of the day tuliona siku ambayo Konde alitoa music, mtu ambaye aliweza kupambana na Konde alikuwa ni Diamond. Wewe ukakaa pembeni. Ni nini? Au ni kuna ile familia mzee anasema bwana mtoto wetu lia?
Hapana, ni biashara na pia mi nahitaji kumpa mtu time kwa sababu sishindani na mtu yoyote bro. Nafanya music as napenda muziki, ni kazi yangu, so sina haja ya kushindana na mtu yoyote. Harmonize is my brother and Diamond is our people. Yeah, so ni familia.
Okay. Kwa hiyo hakuna mtu hajakukataza kuacha kufanya music. Okay. Sawa.
Yes, IBRAH.
Ne yabuze ahaca.
Umemaliza?
Akolabo.
Ikintu bisaba kugira ngo collabo n'umuririmbyi.
IBRAH, swali langu
Une personne.
Jamani, muda wa picha bado.
ni inaomba nini ili kwa juu ufanye collab na msanii wa Burundi?
Muda wa picha bado.
Panaomba nini au mtu inaomba apite katika, inahitajika utaratibu gani ili afanye collab na
Atumie utaratibu gani ili kuweza kupata collab na IBRAH?
Mimi nadhani namba zangu namba za management zipo kwenye bio ya Instagram.
yeah.
Yoyote anayetaka kufanya kazi apite kwenye bio pale, awasiliane na uongozi. Yeah, we can do it.
Oh, hapa hujakuja na mimi.
Management kila kitu kipo kwa sababu niko nyumbani, so I'm free bro.
Bwana sawa, asante sana.
Nimetoka.
Okay.
Mm?
Muda wa picha jamani, muda wa picha.
Fanyaje kazi pembeni, pige picha.
Ah, niko na superstar.
Yo, what's good, fam? Ndi kumwe na Sema Vumba nganye.
None ga superstar. Je mfise ikibazo kimwe rukumbi rwaneke.
Let's go, let's go, let's go.
Ubu usanga aje kurongora umugore wawe, idemu ryawe.
Ewana kabisa umujamano cheza mutwara kwanza ahantu bakuri nganga OG. Urumva? Afu naivutura, alafu naimtandika aza kurongora umudemu wanje bigenze gute. Ndo nasubiri siku ya harusi sasa.
None ubu ko atwaye umurundi kazi.
Nasubiri siku ya harusi nitizame. Arige usanga ari na
Ubu rero abasani banyu mwase kurongora, ari abasani bo muri Tanzania banakuya kubabeba wake.
imagine. Sasa wasanii wa Burundi nakwamia wapi? Mbona muo?
Umutaka wanje uragiye. So, ndio kwanza we superstar.
Yo.
Umutaka wanje
Wewe sasa fanya
uyu n'umutaka wanje ngaha kandi uvunikiye ngaha nyene. Bo.
Wewe ushobora kugira export yawe wenyine.
So, ndo hivyo. Ama rero murabona ubu bereka nibereye kuri Melchior Ndadaye. Nibe Melchior Ndadaye mvuye kwiyakirira umukwe. Ubu turabakwe b'Abatanzania ndabeshe. Ubu turabakwe b'Abatanzania. Abatanzania tubanye neza gushika naho dutangiye kuza turabahereza abagore b'abarundi kazi. Ndo hivyo rero mwandanye munkurikirana, Imana ibafashe.